Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Darsa yetu katika muda huu tutaelezea kaifia ya swala ya mayit, yani namna ya kuiswali swala ya mayit. Kama vile tunavyoelewa ndugu zangu katika iman na ndugu zangu mahujaji, kwamba katika Masjid al-Haram, msikiti mtukufu wa Makka, kadhalika msikiti wa Madina, Madinatu al-Munawwara, swala za jeneza au swala za mayiti zinasaliwa kila swala. Kwa hiyo likawa au likawepo ombi ya kuifundisha hii swala angalau kwa mukhtasar, ili ndugu zetu mahujaji waweze kupata faida, lakini kadhalik iwe pia imewapa fursa watakaporudi manyumbani kwao waweze kusoma zaidi na zaidi na kuhudhuria katika majalisul ilmi ili waweze kupata faida zaidi. Swala ya jeneza ni faradh kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana, na haya ni makubaliano ala jamaati almuslimin, kundi la Waislamu wamekubaliana wanaovyuoni kwamba swala ya jeneza ni faradh ya kutoshelezana. In addaha al-ba'd saqata al-ithmi 'an al-baqin, kwamba kama watatekeleza baadhi basi madhambi yatadondoka kwa wengineo. Ina maana kwamba kama amefariki Muislamu alafu akaachwa asiswaliwe, asizikwe au akazikwa bila kusaliwa, basi lile eneo husika watu wote watapata madhambi. Na ama masharti yake ni kama masharti ya swala, yani bimaana kwamba mtu ajitahidi awe katika tahara kamil, kwa sababu hiyo ni katika sehemu ya as-sala. Lakini kadhalik kwamba lazima ile mayit iwepo mbele, na kama ikitokea labda haipo, kuna ahkami za swala za ghaib, yani ina maana kwamba ikiwa mayit Muislamu yupo mbali, hayupo katika eneo husika, hilo pia zina ahkami zake, kwa sababu Annabii alayhi salatu wassalam alimswalia An-Najashi, mfalme wa Ethiopia wa Najash, baada ya kufariki Mtume alipopata taarifa hizo kwa njia ya wahai, basi akawakusanya masahaba akaleta takbira nne. Kwa hiyo cha kwanza, yukabbiru maa rafi yadaihi thumma yaqra'u al-Fatiha, bimaana ataleta takbirat ya kufungulia sala kwa kunyanyua mikono kabisa, anasema Allahu Akbar, ambayo hiyo takbira ya kwanza, kisha atasoma suratu al-Fatiha. Lakini kadhalik takbira ya pili pamoja hivyo hivyo imethibiti kunyanyua mikono, na baadhi ya ulama Wazungumzia kunyanyua mikono vile vile si sharti, kama vile kunyanyua mikono katika swala za Idi au swala za janaza. Kwa hiyo ukamwona mtu hajanyanyua mikono, basi usimkaripie na kumwijia juu. Ni jambo ambalo pia wapo ahlul ilmi wanaona haina haja kunyanyua mikono, lakini ukinyanyua vile vile ni jambo jaiz, wala halina shaka yoyote. Kwa hiyo katika takbira ya pili hapo sasa mswaliji ataleta salatu ala nabii, tena ile salatu al-ibrahimiyya, kuisoma yote, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Hiyo ni takbira ya pili. Bila shaka Waislamu wengi ambao wanaojihusisha, ambao ni waswaliji, tunaosema wanaoswaliji, yani unakuta mtu mashallah miaka 20, 15 anaswali swala tano. Bila shaka ile takbira ya kwanza atasoma Surat al-Fatiha na inakuwa ni maalum, anaelewa vizuri. Takbira ya pili ataleta hii salatu al-Ibrahimia, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo mpaka mwisho kama tulivyoisoma. Hiyo itakuwa pia ni mashuhuri kwa watu wengi. Ama takbira ya tatu ndiyo ad-dua lilmayit. Sasa zimekuja al-ad'iyatu al-ma'thura, dua nyingi kwa hakika zilizopokelewa. Kwa hiyo takbira ya tatu, imamu atakapoleta takbira Allahu akbar, basi ndipo hapo utaleta dua ya mayit. Kwa hiyo inawezekana yule mayit akawa mmoja, au mayit yule akawa ni mwanamume, au akawa mwanamke, au akawa mtoto mdogo. Ima katika mayit mwanamume ni ile kubadilisha tu dhamiri, kumtofautisha na mwanamke akiwa mmoja. Allahumma ighfir lahu warhamhu, huyo ni mwanamume. Ikiwa mwanamke, Allahumma ighfir laha warhamha. Kwa hiyo tutaisoma hapa kwa ujumla katika takbira ya tatu kwa kusoma dua ifuatayo: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' lahu mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbalad ونقي من الخطايا كما نقيت ثوب الأبيض من الدنس وأبدله دار خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Dua hii inapatikana katika Sahihi Muslim kama ilivyokuja katika hadithi iliyothibiti katika Sahihi Muslim, kumwombea maghfira, kumwombea rahma mayit. Na ndiyo maana unakuta hapa maimamu wa Haramaini tofauti na kwetu, inapoletwa takbira ya tatu, basi pale ile takbira inakuwa ndefu kidogo, ili Muislamu apate muda kumwombea dua yule mayit au wale mayit walio wengi. Lakini kadhalika imethibiti dua nyingine katika Sahih Muslim kadhalika kwamba ukasoma Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhukrana wa unthana Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu, au wala tudhillana ba'dahu. Kwa hiyo hiyo kadhalik imepokelewa katika Sahihi Muslim. Kwa hiyo yawezekana akaileta ile ya mwanzo kadhalika na hii ya pili, au akaileta ile ya mwanzo ikamtosheleza, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi wa'fu anhu mpaka mwisho, au akaamua kuileta hii ya pili, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina mpaka mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba yategemea kwamba yeye ni ipi ambayo ipo karibu kwake yote, au akazileta zote mbili. Kwa hiyo hiyo ni takbira ya pili. Ama takbira ya tatu na takbira ya nne yenyewe bila shaka ni kutoa salamu. Kutoa salamu na yenyewe unaweza ukamuomba Allah tabaraka wa taala, la tahrimna ajrahu, la taftinna ba'dahu, au baada ya kuleta tu takbira moja kwa moja unatoa salamu. Kwa hiyo hiyo ni kaifia ya sala ya mayit. Ama idha kana almayitu imraa, ikiwa mayit yule ni mwanamke, utasema Allahumma ighfir laha. Wakati huku kwa mwanamume utasema Allahumma ighfir lahu. Kwa hiyo hapo utofauti yake ni zile dhamir mpaka mwisho. Lakini kadhalika iwezekana majeneza yapo mawili, bimaana mwanamume kwa mwanamume au mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo hapo utasema Allahumma ighfir lahuma, Allahumma ighfir lahuma, Allahumma ighfir lahuma. Kwa hiyo hao ni wawili. Lakini yawezekana lile jeneza, majeneza yakawa ni zaidi ya mawili, yani bimaana majeneza matatu, manne, 10, 20, 30, 100. Kwa hiyo hapo sasa utatumia lafdhi dhamiri za jam'i kwamba Allahumma ighfir lahum, bila kujali kwamba hapo wamechanganyika wanamume au na wanawake. Haina haja ya kusema Allahumma ighfir lahum walahunna, haina haja. Natosheleza dhamiri za kiume zinakuwa pia zimeingia kule kule kwa dhamiri ya wanawake. Kwa hiyo hapo ni utofauti kati ya mmoja mwanamume Allahumma ighfir lahu, mwanamke Allahumma ighfir laha, wawili Allahumma ighfir lahuma, wengi Allahumma ighfir lahum, inatosheleza. Kwa hiyo pale hiyo ni katika takbira ya tatu. Lakini kadhalik yawezekana huyo aliyefariki ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo huwezi ukamwombea maghfira kwa kusema Allahumma ghfir lahu akiwa mtoto wa kiume, au kwa kusema Allahumma ghfir laha akiwa mtoto wa kike, bali yeye utamwombea dua ambayo iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaba Allahumma thaqil bihi mawazinuhuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alhiqhu bisalihi salafi almu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahima alayhi salatu wassalam waqi birahmatika adhab aljahim. Kwa hiyo hiyo ni dua ya kuwaombea watoto wadogo, na ndiyo maana maimamu wa Haramain wanapomtaja, wanapotoa tangazo baada ya sala kutaja swala ya jeneza, kisha wanakutajia kwamba pia watiflu, na mtoto. Ina maana kwamba hapa anakuashiria wewe hawa maiti wakubwa waombee maghfira, waombee rahma, Lakini huyu mtoto mdogo yeye huwezi ukamwombea maghfira kwa sababu yeye tayari hana dhambi. Kwa hiyo hii dua zaidi inawahusu wazazi wake. Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaba Allahumma thaqil bihi mawazinuhuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alhiqhu bisalihi salafi almu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahim alayhi salatu wassalam waqi birahmatika adhab aljahim. Kwa hiyo hiyo ni mukhtasar wa kaifia ya swala ya janaza. Tukirejea kwa haraka haraka kwamba swala ya janaza ina takbira nne. Yawezekana yule unayemswalia ni mwanamume mmoja au mwanamke mmoja. Kwa hiyo takbira ya kwanza baada ya imamu kusema Allahu Akbar, kwa hiyo wewe maamuma pia utaleta takbira, ima kwa kunyanyua mikono au kutonyanyua mikono, kwa sababu hali zote hizo zimethibiti. Kwa hiyo takbira ya mwanzo utasoma Suratul Fatiha yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Takbira ya pili utasoma salatu ala nabii, bimaana salatu al-ibrahimiyya, kwa kuisoma yote kwa ukamilifu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Na ama takbira ya tatu ndiyo kumwombea yule mayit. Ikiwa mmoja utasema Allahumma ghfir lahu, mwanamume. Akiwa mwanamke Allahumma ghfir laha. Wakiwa wawili Allahumma ghfir lahuma. Wakiwa wengi Allahumma ghfir lahum. Hao wakiwa ni mayit watu wazima. Ama wakiwa wadogo, ndiyo kama tulivyosema kwamba mdogo huwezi wewe ukamwombea maghfira, bali yeye utasema Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaba Allahumma thaqil bihi mawazinuhuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alhiqhu bisalihi salafi almu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahima alayhi salatu wassalam waqi birahmatika adhab aljahim. Kwa hiyo hizi ni dua ambazo kila Muislam atakikana ajue habari ya kumswalia mayit. Kwa hiyo hiyo ndio mukhtasar wa sala ya jeneza. Naona tuishie hapa katika hii hatua ya mwanzo. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.